Wananchi wa Changwahela, kata Mapinga, Bagamoyo, mkoa wa Pwani, wametoa siku 3 za kugawana maeneo katika kitongoji hicho kwa madai ya kwamba kuna makaburi ya wazazi wao na wanaamini kuna mtu ametaka kuyauza maeneo yao. Wananchi hao wamedai kuwa wanaamini kuna mmoja kati ya mwanakitongoji mwenzao aliyewageuka kuuza maeneo ikiwemo ya makaburi, hivyo wanataka jitokeze kabla ya wao kugawana. Hizi ni ripoti kutokea Changwahela.
Wamekuja kutuibia ardhi. Ardhi hii iliteuliwa na wazazi wetu kwa ajili ya kuzikiana sisi wenyewe wakazi wa hapa. Imefikia hatua wamekuja watu ardhi hii wameipima bila sisi wenyewe kujua. Na kama wamekuja kuipima bila sisi wenyewe kujua, huenda kuna mmoja wetu ndani ya kitongoji wametuuzia hii ardhi, wameiuza na watu wengine. Ila sasa sisi wana kitongoji kwa umoja tunasema hivi, yoyote alioletwa hapa kupima hii ardhi au kununua ajitokeze hapa kabla ardhi hii haijagawiwa. Kwa sababu hapa kuna makaburi ya wazee wetu, kuna makaburi ya ndugu zetu, na mpaka sasa hivi tunaendelea kuzikana. Mimi nipo hapa kulingana na mwaka 84. Hawezi kunidanganya mtu kitu chochote kwamba sijui mimi hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu, narudia, ameuziwa hapa au amepewa apime tu, basi ajitokeze tukutane naye sisi wana kitongoji. Tunatoa muda siku 4 tu, hatutoongeza siku hata moja. Watagawiwa wananchi na kufanya makazi hapa, kulinda haya makaburi yao, kwa sababu tayari tunaona tumezungukwa na hatujui nani katuzunguka. Hatuwezi kumtaja mtu wa aina yoyote kama ni fulani au fulani. Na tupo hapa wana kitongoji wote wanasikia, na viongozi wetu tumeshawapa habari wa kitongoji hichi.
Niko hapa kwa miaka takribani 20. Nimekuja hapa tangia 2007 kama sikosei, au 2005 kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nimeishi kwa muda mrefu na nipo hapa, na kwa uzuri kwa kipindi chetu tulikuwa tunaishi kwenye kitongoji cha Mchangwela, tuko kule bichi, na inapotokea matatizo yote kama mtu kafa au mtoto amefariki au mtu mzima amefariki, tunakuja kuzika hapa kwenye makaburi ambayo tangia zamani wazee wetu walikuwa wanazikwa hapa. Kwa bahati nzuri, kwa kipindi chote tulikuwa tunaishi hapa, tulikuwa tunajua sisi ndio tunazikiwa hapa, lakini tumekuja kupata taarifa za chini chini kwamba haya maeneo kuna mtu amefanya biashara, manake ameuza kinyume na sheria, kwa sababu sisi wana kitongoji hatukuwa na taarifa hizo kama hapa kuna mtu kaja kuwekeza au vinginevyo. Na kwa tetezi za chini chini, wananchi tumeamka, tumekuja hapa kuangalia maeneo, tumekuta kweli kuna mawe yamepandwa, lakini alipanda mawe sisi hatumjui. Ila sisi tumeona hapa bora tuje tulinde eneo letu kwa kufagilia makaburi, kulimialimia baadhi ya maeneo, kurudisha yale maeneo ambayo labda yamefifia kwa sababu ya mvua mvua na upepo upepo, ndio tupo hapa. Na jambo lingine tunaomba kama serikali itakuwa macho kwenye hili, itusaidie kuwaleta wachunguzi, itusaidie kuwaleta wale watu ambao wanahusika na mambo ya ardhi, waje watusaidie kwenye hili, kwa sababu sisi hatujui hizi sheria, lakini tunachofahamu sisi kwamba sisi tuko hapa kwa miaka yote. Kwa maana kwamba tangia Rais Kikwete tupo hapa, tangia Rais Magufuli tuko hapa, mpaka sasa hivi tunaye Mama Samia. Kwa hiyo tunachokiomba mama atusikilize sisi wananchi wake, tunanyanyasika sababu uongozi ambao upo hapa unafanya vitu vya bla bla. Kwa kipindi chote cha nyuma tunapata shida si wananchi, tukiongea tusikiki.
Sisi watu wa Mchangwahela tupo hapa kwenye eneo letu ambao zamani eneo hili tulikuwa tunazikia ndugu zetu, lakini sasa hivi tunashangaa tumeona ile eneo limepandwa mawe, na katika serikali kupandwa mawe tuna wasiwasi na mtendaji, kwa sababu mtendaji ni mhusika mkuu wa ile eneo na mtendaji hatupa jibu lolote. Kwa maana sisi tunasema hivi, sisi tunalitaka eneo letu na mtendaji vile vile hatumtaki kutokana anatuuzia kiholela maeneo yetu. Kwa maana hiyo tumechoka watu wa Mchangwahela, tumechoka kabisa na unyanyasaji wa mtendaji. Leo hii barabara inajengwa, mtendaji anazuia. Manake anazuia maendeleo. Sisi tuna soko la samaki, tunauza samaki, tunavua samaki, sisi ni wavuvi. Ina maana pasipokuwa na barabara mzuri unafikiri tutauza vipi samaki? Pasipokuwa na barabara mzuri watu watafikiaje matajiri kule sokoni? Watu wanajitolea, wananchi wanajitolea michango yao, tuchange, tutengeze barabara, mtendaji anakwamisha. Ina maana mtendaji anatukwamisha sisi maendeleo.
Lakini mimi kama mwenyekiti mstaafu wa kitongoji cha Changwela pia nimechangia na mchango wangu sio mkubwa sana, na naahidi kwa hatua hii uliochukua mwenyekiti, pia kuna 100,000 tarehe 5 nitakugaia. Kuna pesa nimeitoa kwenye grupu, wataniona wale wanaozingatia magrupu Kama wapo washaona kuna kiasi nimetoa, lakini kwa spidi hii tunatakiwa tuwaunge mkono kamati, tuunge mkono mwenyekiti pamoja na wajumbe wake. Hii barabara si ya James, barabara si ya Umali, hii barabara si ya Bambo, barabara ni ya wananchi sisi wenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie nguvu, tuhamasishane sisi wenyewe kwa wenyewe pasipo kupita vijumbani, si lazima, lakini kwa uchungu mtu uliokuwa naye katika kitongoji cha Changwahela inastahili tuchangie kile ambacho tulichokuwepo nacho kutoka moyoni ili kwa maendeleo. Sasa nawaombeni kwa hatua hii ilivyofikia, tupate nguvu ya kuchangia, sio kuongea maneno mitaani, ili barabara yetu iwe salama. Lingine la mwisho, napenda kwanza wewe uliochukua nafasi ya kaimu mtendaji, wananchi wanajitahidi sana kujitolea, lakini na serikali naye mtuangalie. Nadhani nilimuita mbunge hapa, tulikuwa na ziara moja tukasema Changwela imeibagua. Changwela imefanywa kama kificho. Changwela imefanywa kama ni sehemu ambayo isiyojaliwa. Changwela imefanywa sehemu kama imetupiliwa mbali. Lakini sisi wana Changwela inastahili wenyewe tujitume kwa kupitia kiongozi wetu ambao aliingia madarakani, naye tuinue. Kwa sababu ukija kuangalia katika vitongoji vyote huduma za jamii zipo. Kasoro ni Changwahela. Udindivu iko shule, Mtambani iko shule, Kibosha iko shule, Kiaraka iko shule, Tungutungu iko hospitali, Kiembeni iko shule, lakini sisi kwetu hakuna jambo lolote lile. Sasa kwa hiyo tunaitaka serikali nayo tuangalie kama sisi ni Changwahela, baada ya wadau wamejitahidi kufanya kujitolea kuikarabati barabara hatua ilipofikia, japokuwa tupo katika michango mingine, lakini serikali naye mjaribu kutia mkono wenu kwa haraka sana, ili sasa na sisi tukomboke kwa barabara na mambo mengineyo yaendelee, ili huduma ya wavuvi wapate kwa uwepesi. Lakini tuna majangwa mawili ambayo serikali vile vile inategemea kwa ushuru ambao unaingia katika halmashauri na serikali kuu. Kwa kufanya hivi tutakuwa tumejenga upendo hususa kwa wananchi pamoja na kitongoji hadi na serikali yetu.
Dhamira ya kuitisha mkutano huu wa wananchi ni kutaka kuwaambia kazi iliyofanyika na watambue michango yao walioitoa imefanya kazi ipi na imeishia wapi, ili waweze kuwa na moyo tena wa kuchangia kwa ajili ya kujiletea maendeleo wao wenyewe, kwa sababu kazi ya kuleta maendeleo namba moja ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo ndio dhamira yangu ya kuwaiteni hawa wananchi kwenye hiyo ofisi ya serikali ya kitongoji kwa ajili ya mkutano. Kwa hilo mimi silifahamu. Aidha kama lilifanyika kabla sijaingia mimi siwezi kukataa, ila nachofahamu pale ni makaburi tangia zamani na ni maeneo ya wananchi ambao baadhi yao walijitolea sehemu ya eneo lao liwe makaburi. Kwa hiyo kama kuna mtu kapanda mawe, hilo mimi sijui. Kuna baadhi ya viongozi walileta ukakasi wakati wa zoezi kuanza, kuto kuonesha ushirikiano wa dhati, lakini kwa sasa mambo yanaenda vizuri. Wananchi walilalamikia hilo na viongozi wamejirekebisha, wanatoa ushirikiano.